Cheo. Tumeelewana? Mwanamke, umoja wa nini? Wakaomba tena umoja wa nini? Wa madini. Sasa leo usishtuki ukiona sehemu umoja wa madini leo Islamu umechanganya na hawa na hawa, hayo yaliombwaga tangu huko. Sawa, wewe ndio utajua mwenyewe. Baada ya umoja wa madini wakaona wamefanya nini, wameshindwa, wakafanya nini? Wakamwambia tunataka tumjue nani nguvu za huyo Mungu wako. Mungu akatangaza nguvu zake zote ziko kwenye sura gani? Tayari mnaisomaga mwisomaga, mnatafuta virefu vyani. Kwa hiyo kila lolote unalotaka ni kulu huwa Allahu ahadun Allahu samadun lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan. Tayari. Alipowatangazia nguvu hizo za Mungu wakafanya nini? Njia ya kusema wamalize, tumeshindwa. Kumbe hatutofanya lolote, kwanza familia yake ifanye nini? Ifahamu, au tupite katika njia nini ya familia. Wakamjia babake mdogo akamkinaisha, lakini mtume akasema nini? Mimi msimamo wangu ni ule ule, jua liwe kwenye kulia, mwezi kwenye, mtapambana na nini? Alafu jua linachomoza linazama. Abanyebuterere muri he turi mu kibanza. Wasaidie nini sasa? Ukiwa mkibanza cha kule na Mungu anakuweka wapi? Juu hauko karibu, sivyo? Tunaimalizia aya yetu ya 30 katika Surati Al-Anfal. Tunautafuta ukimbizi wa mtume kwenye hii sura, ndio tunapata ukimbizi, sababu zilizotokea kabla ya mtume kukimbia tumeziona kama sababu kabla hajafanya nini, hajakimbia. Sababu ya mwisho ndiyo hii, ikalazimika wafanye kikao, ima afungwe au auawe au akimbizwe. Kwa nini? Juu ya msimamo wake. Kila mwenye msimamo aelewe atafungwa au atafanya nini, au atafanya nini. La mwisho ni kufanya nini? Sio kila mtu, ni kila mwenye nini. Ndio hiyo mitihani mingapi ya kufanya nini? La kwanza ni nini? Kufungwa. La pili, la tatu. Tunazungumza sasa mkutano, andika mu'tamar au dari nadwa, mkutano wa makafiri waliofanyia kwenye jumba la mkutano. Ndio tunafunzwa wenzetu tangu zama hizo, wana majumba wanakutania juu ya kutathmini Uislamu. Nyinyi Buterere mna nyumba, mnakuja kwanza kumtera Mwalimu Shabani, hamna nyumba, sio aibu? Lakini wenzenu wako na nini tangu zama hizo? Wako na nini za nini? Mikutano ya nini? Amnijibu. Wana majumba ya nini tangu zama hizo wakati wa Mtume? Wana nini? Wanamtera Mwalimu Shabani? Shindwa kuwa na tana akili. Majumba ya harusi yote ni ya wanani? Mnaenda kuoenea mwenye majumba ya wanani? Pesa mnawapa muwapi? Na zile zile ndio zinafanya nini? Zinawachoma. Terere nzima mna sehemu mtakuwa mnakutania muoane. Nyinyi wote sijui Godiva, sijui wapi, sijui wapi, na akili zote wakapeleka Godiva. Tushindwe kuelewa sale za wanani? Kwani nyinyi Waislamu mjue kama watu wataoana? Mtengeneze, mwarahisishie watu. Hapa ndio mwenye kutaka kukodi ukumbi ako. Kwa hiyo andika majumba au jumba waliokutania makafiri wa Maka. Jumba waliokutania makafiri wa Maka.
Riwaya inasema, andika riwaya ya Ibn Abbas inasema sasa, ili tuoneshe Qur'ani maneno ya Mungu ni mafupi yenye maana pana. Aya moja tunaweza tukaijaza hata karatasi sita. Aya moja. Kumbuka zama hizo, ndio tunafasira. Kumbuka zama hizo walipokufanyia njama ili wakufunge au wakuue au wakufukuze. Wanapanga na Mungu anafanya nini? Anapanga. Na mbinu za Mungu zitafanya nini? Zitashinda. Hii aya tunataka tujaze sasa karatasi mbili. Sababu ya aya hii kuteremka sasa, andika makafiri walikutana kwenye jumba la mkutano Maka. Sababu ya aya ukisoma, zama hizo walikufanyia vitimbi, zama hizo makafiri walikufanyia vitimbi, hawakukutania barabarani, walikutania kwenye nyumba za mkutano. Ni wote vigogo, andika vigogo serikali ya Maka, sio kila Barundi twese nini se, ashraf ina nafara min ashrafi Quraish, kundi katika vigogo vya kabila ya Kikuraishi. Kundi sio watu wote, kundi katika vigogo vya nini, vya kabila ya nini, wapi huko Maka. Unaona, maneno madogo yalizungumzwa kwa nini? Yalizungumzwa kwa nini? Kwa mafumbo. Mungu anazungumza kwa mafumbo, maneno mafupi yenye mafu yana nini? Utaona nini yalitoka wapi? Kundi katika vigogo wa kikabila ya nini walijifanya nini? Walijikusanya kwenye jumba la mkutano. Au usiandike, tutaandika hata siku zingine. Jua nitakuonesha miujiza ya Qur'an, utaona nini? Nini? Aya moja tumeshaandika karatasi ngapi? Na nikitaka uandike hata tatu utaandika. Sasa je, Qur'ani yote utaandikaga? Utakuwa na vitabu vyaje? Wakongomano wanasema ibele ibele. Hii ndio Qur'an. Unaingia kwenye kazi na wewe ukisikia watu wameikaa njama, hii aya inatosha. Wa idh yamkuru bika alladhina, Allah, makafiri walimfanyia njama mtume, na mimi nasikia tetesi fulani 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 wananifanyia njama juu ya kazi. Kama wewe ndio uliniweka hapa, na wewe ndio utanitoa, na yale wanayekusudia ya wateremkie wenyewe ruchira mukaso rugatwarani. Basi hakuna vingine, hakuna vingine. Mnasoma wenyewe hamjui, mnasoma wenyewe hamjui, kwenye matendo hamu. Ndio maana yo turafuye muzofakari mvi juu hamjui wenyewe mko yemu. Tumeelewana? Walipokutana katika huyo mkutano wanajuana, fataradhahum ibilisun fi suratu Sheikh Jalil. Ibilisi naye Mungu anasema katika hiyo aya kwenye mkutano wa kumdhuru mtume, Ibilisi alifanya nini? Na yeye alifanya nini? Ndio Qur'ani inakwambia haya hayamo humu na kufungulia kuonyesha miujiza ya Qur'ani kuwa Mungu anazungumza maneno madogo yenye mafumbo. Sio sema na Ibilisi alikuwa na ule wa Buterere alikuwa sijui ule wa Kimbo tena. Mungu azungumzi hivi. Kwa hiyo Ibilisi naye kafanya nini? Akahudhuria katika huyo mkutano. Kwa kuwa wanajuana, huyu ni mtu mpya, wakamuuliza man anta, nani wewe? Ni vigogo wa nchi wanajua, mbona huyu ni mgeni anatuingia aje? Nani? Kuonyesha kwamba Ibilisi anajigeuza katika sura ya mtu wa aina yoyote. Ndio Qur'ani. Na Mungu akasema minal jinnati, wapo wanadamu wanajigeuza, lakini alhamdulillah Buterere hawako, alhamdulillah.
Mbona mnaguna? Hakuna nakataa. Mbona unaguna? Utere, mshukuru Mungu, mnawacha Mungu. Tumeelewana? Ndio Mungu anazungumza hivi. Tumeelewana? Tayari wakamuuliza nani wewe? Akasema na mimi kwa ufupi nakwenda kiharaka sawa na muda. Mimi ni katika mashekhe wa Kiarabu, ni shuyukhul Arab. Samitu bijtimaikum, nimesikia kama mko na mkutano. Mko na nini? Na mimi nikapenda nihudhurie huyu mkutano. Wala niadimakum minni rai wala nus, msinirudishi nyuma, na mimi niko na fikra na mawazo na mchango nitakaoutoa. Niko na nini? Na mawazo. Kwa hiyo msifanye nini? Ili msome Qur'an. Dunia inajikusana juu ya Muhammadin, kosa lake nini? Ndio nijibu, kosa lake nini? Dini ya kupitia kitabu gani? Na wewe unachukiliwa juu ya nini? Utajijua sasa. Utajijua. Kumbe wewe ni bora. Jua sasa gisi sasa utajihami kupitia sasa nini? Basi. Ndio unafunzwa. Lakini Qur'an hamtaki kusoma. Sasa nifanye nini? Tayari tuanze mkutano. Wakaanza mkutano. Kamwambia ajal, karibu. Ajal manake karibu, udkhul, ingia. Naye akaingia ndani ya nini? Mkutano sasa unaanza. Topic haya yote yanakwenda kwenye hiyo aya. Zama hizo ulipofanyiwa vitimbi na wanani, ukiwa uko wapi? Na aya inateremka, mtume yuko wapi? Tumeelewana? Anakumbushwa sababu ya yeye kukimbia, ili wakufunge au wakuue au. Kwa hiyo ukanusirika na kufungwa na ukanusirika na kufa, ukawa umekimbia. Palikuwa nini sasa mpaka ukimbie? Ndio haya, walijikusanya kundi miongoni mwa kundi la kikabila la nini, la Kikuraishi. Walipomaliza kujikusanya, akatokea mtu ambaye hawamjui, wakamuuliza wewe ni nani? Akasema yeye ni shekhe miongoni mwa shekhe wa nini, amesikia nini, kuna mkutano. Kwa hiyo naye anaomba afanye nini, asifanye nini, ili atoe nini, mawazo yake kwa ajili ya kufanya nini, kuangamiza nini. Kwa hiyo kupitia aya hii, wa ndugu zenu wanapofanya mikutano juu ya kuudhuru Uislamu, Mungu anaonyesha kwamba huwa wanapata nguvu nyingine ya jiza ya kuwasaidia nini, ya kuwasaidia nini? Voila, hiyo nguvu ataipata aje? Itapita enda kwa mtu fulani ndio atoe fikra chafu. Anapitia wale watu ambaye atakayetoa fikra nini chafu. Sio kusema anakuja moja kwa moja. Mungu anafunza minal jinnati. Huyu mwanadamu ndio anapitia yuwaswisu fi suduri, anampa fikra mbaya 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 mbaya, na yeye anaitoa ile fikra kwenye mkutano, anasema inyene. Ndio Qur'ani na kufunza. Nandhuru fi sha'ni hadha rajul. Kwa hiyo tumejikusanya hapa, madhumuni ni nini? Madhumuni ni nini? Ni juu ya mtume. Hadha rajul anatusumbua, bimaana na unapowasumbua watu, taka usitaki, watakufanyia nini? Watakufanyia nini? Mbona mnijibu? Njama. Na hiyo njama wataifanya juu, watakusanyika, watakusanyika. Basi sasa ndio nakufunza hii. Nini kilichotukusanya hapa juu ya huyu Muhammad? Ndio mwandishi anakwenda kila mtu sasa atoe fikra. Huyu Muhammad nina ni Muislamu, nyinyi hamu. Sasa hawa tuwafanye aje?
Ndio Qur'an inafanya nini? Inakufunza. Mjumbe wa kwanza, ili sasa uipate hii aya, akasimama mjumbe wa kwanza akasema, ili tumalize Uislamu, ahbisu fil wathaq, Muhammad afungwe. Ili ujue penye aya imetoka, ni mjumbe aliitoa ndani ya nini? Ndani ya nini? Mjumbe alitoa hayo maneno ndani ya nini? Yuko wapi? Yuko mkutano. Mungu anawasikia wasikii? Tumeelewana sasa, ili ujue penye ametoka. Mjumbe wa kwanza akatoa nini? Mtume afanyiwe nini? Alafu awekwe jela, ahukumiwe milele hadi afie huko. Mjumbe wa kwanza. Sasa ukishamfunga umefunga mawazo ya Uislamu, ndio swali. Ndio Uislamu unawafunza. Ibilisi alipoyasikia hayo akapiga kelele, akapiga kelele akisema, wallahi ninaapa kwa jina la Allah. Ibilisi anamjua Allah. Someni. Na kumtoa Adam ndani ya pepo, wakasamahuma Adam, wallahi ninakuapia, ukila tunda lile ndio utaishi milele. Mungu amewakataza ili msilile, ili msieshi milele. Wakasamahuma inni lakuma lamina nasi, wallahi thumma wallahi, huyu ni ushauri nawapa, ili muishi milele, kuleni lile tunda. Fadallahuma bighururin, akawaelekeza kiapo akakiweka mbele kwa kuwadanganya. Na mtu akuja wallahi wallahi, huyu ni mtu wa kuogopa. Kwa nini hujiamini mpaka umweke Allah mbele? Kuja kuniambia nikukopeshe au kitu fulani, wallahi, ya nini? Ya nini sasa? Kumbe ni kiapo cha kunipiga nyerera nyerera, si kweli? Nyerera nyerera ziwagi hapa Buterere nyingi sana. Someni Qur'an. Kwa hiyo Ibilisi akaapa kwamba fikra anayetoa mjumbe sikubaliani, wallahi wallahi, ma hadha birai, hiyo sio fikra ya kumfunga mtume eti ndio mmeumaliza Uislamu. Ibilisi anakataa, mkimfunga mjamaliza nini? Hamjamaliza nini? Uislamu. Mtakuwa mnaishi mkifuata madarasa yanayotokea duniani, unayaona na unaishi nayo na unajua Mungu aliyazungumzaga haya, hautopata shida hata hii. Kitu kinawasumbua, mnaishi yenye mkoemo hamjui. Jua muisomi Qur'ani mkaijua. Tufanye nini? Ndio akawaambia huyu Muhammad yuko na wanafunzi, kisha fundisha, mlifanya kosa, angefungwa hajaanza kufanya nini? Yuko na watu, ile ideology itafanya nini? Itasambaa, mtawamaliza watu wote. Kwa hiyo inaonyesha mlishachelewa, sio muda wa kumfunga. Muda wa kumfunga ilikuwa wakati gani? Anaanza, hajawa na wanani. Hiyo ni Ibilisi, yuko kwenye mkutano humo mkorani humo. Ndio maana naambia andikeni, ufika unajua mawazo ya Ibilisi, sababu ya mtume kuto kufungwa aliyokataa ni nani? Kwa sababu mtume alishafanya nini? Ashafunza. Waislamu walikwenda mpaka Ethiopia twakuja kuona mtume anawaambia kimbieni matatizo ya Maka, nendeni Ethiopia. Wakaenda wakawafata, wakapeleka na zawadi, ule mfalme akawakatalia. Mtume akawaambia kabla mimi sijenda Madina, nendeni nyinyi Madina. Wakaanza kukimbia, mtume ajenda alitoka nyuma. Kwa sababu ya nini? Yeye ndio kiongozi, akiondoka wanafunzi wote kasei. Kumbe nyinyi anzeni kwenda tayari. Ndio historia pote wanafuatwa, Ethiopia wanafuatwa, Madina wanafuata. Ndio Mtume akaenda nyuma, na yule aliyobaki Mungu akamlaumu yule aliyobaki na ana uwezo, akifa Maka amekufa ni kafiri, juu umejiua mwenyewe. Tulitoa muda mtoke, Mtume atatoka nyuma tayari. Ndio Ibilisi akawambia, yuko na wanafunzi kule penye mtamfungia, watakuja kumtoa, itakuwa ni fujo, ni vita, watakwenda kumtoa. Na haya ndio Mayahudi wanafanyaga. Kama mmemshika general, nyinyi wasoda wadogo wadogo, afisa mashuri afirire haja tuje kugiriki. Lakini kama ni general ndo alikamatwa, ni kambi nzima, ubora ife ndi kamtole general. Lakini wakaporani, niko bamufashe tuzorondera undi mushasha. Siko tumeelewana? Shangazi yangu nanielewa au mkibanza chako? Huyu mkimfunga ni general, hawatokubali. Kuna wenyewe atakufa na sisi tutakufa kweli. Kumbe hakuna sababu ya kuleta nini vita. Yuko na wanafunzi penyewe wakijua penye anafungiwa watakuja kufanya nini? Mtu mwingine alete fikra. Mjumbe wa pili, wagisi tunakwenda zama hizo makafiri walikufanyia nini? Njama, wakufunge au wakuue au wakukimbize. Haya yalitokea wapi? Kwenye mkutano. Mkutano umeshakwisha. Huyu mkutano ndio Jibril anateremka anamwambia, ukilala leo ni verbe vumbi, ukilala kichwa chao ni halali. Huyo ni mtume wa Mungu anaambiwa verbe, mbona ukomplete wewe haumo? Alafu mimi nina nguvu hivyo, una akili. Kukimbia ni suna, mwelewi, ni suna, hapana kujifanya wewe ni ngangari. Wewe unaelewa Uislamu. Wako mkutano, mtume hajui amelala, hajui amefanya nini. Mjumbe wa pili akazungumza, akhriju min baini adhhurikum, leteni sababu ziterabwoba akimbie. Ndio katika hayo mwenda wazimu, mpiga mashairi, anakosesha watu amani, inaitwa Mkirundi andika remendanya. Unajua maana ya remendanya? Kumbe wako Mrundi, si uko na matatizo. Ukweli una uongo unafananizwa na nini? Wewe utaupona wewe, na nchi ndio nakupangia uongo umefananizwa na nini? Hautopona. Inaitwa nini? Nimekwambia remendanya. Kwa hiyo ikalazimika baada ya mjumbe kutoa fikra ili atoke sasa, afanye nini? Akimbie. Mkimbizeni. Akisha kimbia, falan yadhurakum maswana wa aina waka, yeye ndio sababu ya kuwakosesha amani na kuwaziwia msifanye yale mnayo, ni yeye mtume. Kumbe mkisha mkimbiza mtakuwa uhuru wa kufanya yale mnayo, na hakuna atakayefanya nini, waziwia. Huyu ndio anawaziwia, na mtakuwa mmepumzika. Ibilisi akasema tena, akapiga kelele, ninaapa, ninaapa, hiyo hayo siyo mawazo, hayo sio nini, huyo ni Ibilisi. Ili muelewe haya yote, kwa sababu Ibilisi Uislamu anaujua, haujui? Anaujua Waislamu. Haya, Ibilisi sasa, nini kinachokufanya tusimkimbizi? Ndio tutakuwa huru, kila mtu atafanya anayoyataka, kwa sababu hana mtu wa kufanya nini, wa kumziwia. Na hii ndio njia tunaona nyepesi. Iandike sasa, hii iandike dada yangu, itakusaidia. Ibilisi akamwambia, acha niwafunze Uislamu na hii Qur'ani. Ibilisi anataka kuambia chenye kinatufanya sisi tunaikataa nini? Akamwambia hivi, nyinyi hamuijui kwamba Qur'ani Ni maneno matamu, hamuijui nyinyi wote hapa. Akisoma msomaji mzuri, nyinyi wote mtaanza kulia. Msomaji mzuri, nyinyi wote mtafanya nini? Qur'ani kwa hiyo ni tamu, sio tamu? Ibilisi anaambia mnajua, mnajua. Hiki ndicho cha kwanza tunaikatalia nini Qur'an? Alam tarau halawata kaulihi, Qur'ani inapotamkwa. Lakini maskini ya Mungu mwenyewe anaremba msikitini alif lam mim, maskini ya Mungu hajui venyewe ikoemo tete de malbanga. Qur'ani anahakikishia kwamba ni maneno nini matamu, yana ladha. Mtu ashazoea kusoma Qur'an, umwambie ache kusoma Qur'an, hawezi akakuelewa, hawezi kufanya nini? Wewe hujaiona ile ladha yake. Tunaelewana? Ibilisi anawakataza sababu ya mtume kufanya nini? Asikimbizwe, kwa sababu Qur'ani ni nini? Matamu, yana nini? Watalaka lisanihi, Qur'ani imepambanua ukweli na uongo. Qur'ani imefanya nini? Ukweli na nini? Sifa ya ngapi hiyo? Ya kwanza ni nini? Qur'ani na nini? Na utamu. Ya pili inafanya nini? Inapambanua nini? Ukweli na nini? Ya tatu, wa akhdhi alqulub bil hadis. Qur'ani inageuza roho za wanadamu. Qur'ani inageuza nini? Wakaikaa wakasikia yale ambayo Ibilisi kawaambia, na hili ndio linasumbua, ndio akasema fa wallahi, ninaapa kwa hivi vitu vingapi? Maneno matamu yenye sukari yenye ladha yanapambanua kizuri na nini, na yanabadilisha roho ya nani? Mtume tulimfanyia remendanya. Wale wote tuliowaonesha kama mtume ni mbaya, wakimsogelea kwenda kumsikia, wanarudia kwenda kwa mtume, anarudia kwa na wale watu, na sisi tulioshaonesha nini ubaya, lakini wakimsikia na yeye wanafanya nini? Anavuta yale yetu, bimaana anafanya ni Qur'ani inafanya nini? Inabadilisha nini? Mawazo yao. Ndio hayo anasema ni mugende kubumviriza bafisa maji, lazima utafute remendanya, lakini nyinyi mnashindwa kuelewa. Mbona sisi tunafanya mjadala nao, ikaa hapo na sisi tuzungumze, lakini nyinyi cha kwanza kwambia msendi kuwasikiliza, msendi kufanya nini? Bimaana wanajua ukweli, mapasta wajua ukweli. Basi ndio hii, msihangaiki. Qur'an wanajua kama inabadili roho ya mwanadamu, na haya mtume aliyafanya yuko Maka alipokuwa anasumbuliwa na mtu anaitwa Abu Jahal, tutakuja kumwona, na Abu Hisham, Umar ibn Khattab alikuwa anaitwa Abu Hisham, alikuwa na nguvu. Mtume alipoona wananyanyasika, akamuomba Mungu kwa hawa watu wawili na kuomba ubadilishe roho ya umoja wao, aupende nini? Kwa hiyo Qur'ani inabadilisha, ibadili. Kwa nini mnahangaika? Ndio nauliza, kwa nini mnahangaika? Sisomesha Qur'ani. Kama unataka Mungu akubadilishie roho ya mtu, acha kuhangaika mkajaribia majumba yenu. Ah, ikaa chini, Mungu atabadili ya ndani. Pia kuhangaika kwenda kula vyura, mkojo wa torotoro, wani tunakula vitu vya maajabu juu mnahangaika tu. Wao ujalaga mkojo wa torotoro mtihani. Kwa hiyo Qur'ani inabadilisha. Mwe mnaombea ume zenu, Qur'ani itambadili tu, yende yende, mwisho tu atabadilika. Msiwape vitu vibaya. Na akili ndio inafika inaharibikia eko, akenda moja kwa moja harudi, inaitwa aller sans retour. Inaitwa nini? Akawaapia, wallahi ninaapa, mkimwacha akimbie, kila mwenye atamsogelea akamzungumzia atawapata watu.
Juu watajua ukweli, alafu atakuja na jeshi. Wallahi ninawaapia, akikimbia atakuja na jeshi, atawapiga na atawanyang'anya nchi. Msifanye hiyo erere kukimbia, ubora afungwe. Ubora afanye nini? Juu kule anakwenda, watamsikia, atapata watu, atakuja kufanya nini? Atakuja kufanya nini? Atawanyang'anya nini? Ndio Uislamu. Kumbe haina faida nyinyi kama Waislamu kukimbizana. Ule unayemkimbiza na kwenda kujipanga, wewe uko kwenye chapati na sambusa, utaingiza akili. Ndio dini na wafunza dini na kwa hiyo fikra ya mjumbe Ibilisi akasema sikubaliani nayo, sikubaliani na hiyo fikra ya yeye mtume kufanya nini, kukimbia. Hiyo sitaki, hiyo ni danger, mtanyang'anywa nini? Akatokea mtu wa mwisho, andika, anaitwa Abu Jahali. Fikra yake ya mwisho ya hii ya kuua, fikra ya Abu Jahali. Tumeshaona fikra ya kwanza, mjumbe afanye nini? Mtume afungwe na hukumiwe nini? Kifungo cha nini? Afanye nini? Afie huko huko jela. Ibilisi alikataa sababu sio muda wa kumfunga, alishafundisha hamto uwa vichwa vyote, bi maana ile fikra inaendelea. Yeye japokuwa anafanya nini? Anafungwa, wanafunzi wanaendelea kufanya nini? Fikra ya pili afanye nini? Afukuzwe. Ibilisi akakatala, kaonesha Uislamu una vitu vingapi? Una maneno nini? Una ladha. Alafu Uislamu unapambanua ukweli na nini? Na hivi vyetu ni kulu dheyumba kulu. La tatu, Uislamu unabadilisha nini? Roho za wanadamu. Jinsi mtu anasikiliza, acha nende kwa ile mihadhara, nitende kwa ile mihadhara, eba nanje shensha kuwa Muislamu hivi, mbona watuambiagi kanisani? Jinsi anakuja ukweli huyu, siku ya pili ukweli huyu. Kumbe Qur'ani inafanya nini? Inageuza roho ya nani? Mkimuacha atapokelewa na atakuja na jeshi, atawafukuza ndani ya nchi. Kumbe ubora afungwe. Mjumbe wa mwisho Abu Jahl na yeye akaapa akasema, wallahi la ashiranna birai, ninaapa kwa jina la Allah nitatoa fikra la ara ghairuhu, sioni kama kuna fikra ingineyo itakayopinga. Nani huyo? Akafanya nini? Akaapa, ninaapa, ninatoa fikra, sioni kwamba kuna fikra nini ingineyo itakayopatikana. Kwanza aliapa. La kwanza, ili tumshinde huyu Muislamu au tuwashinde, umoja wetu, tofauti za makabila kwanza zitolewe. Kwa hiyo makafiri kwa Muislamu hawaelewani kibla ya huyu na ya huyu, kwa Muislamu wanajiunga. Hata uwe unaishi hapa, yeye huku na huku ni Pentekoti, huyu Adventist, watajiunga na huku katikati, lakini hawaelewani madhehebu. Kwa hiyo tufanye nini? Kwanza umoja, mambo ya makabila tuyatoe. Na nyinyi mkiyafanya hayo mkaacha ukabila, tayari mtafanya nini? Mtanusurika. Kumbe katika vitu vinavyoua maendeleo ni ukabila. Ukabila, Qur'ani inatufunza. Kwa ukisoma tu aya wa idh yamkuru bika unapata ukabila, unapata aya ile ile moja kuonesha miujiza, umo umo ukabila, umo umo mauaji, umo umo mtume kufungwa, umo umo mtume kukimbia. Aya moja unakwenda unatoa vitu milioni kuonesha kwamba ni maneno ya nani? Anazungumza virefu mafupi yenye nini?
Mafumbo yana maana nini? Utaona nini? Yalitoka wapi? Tizama aya moja, niko tu saa nzima ili abanyebuterera bafisi bifukunywa bafisi kibumbe. Nakhudhu min kulli kabilan ghulaman, kila kabila jifunze, tuchukue vijana, hapana wazee. Kila kabila tufanye nini? Kwa hiyo unaipata Qur'ani na kufunza kwamba kwenye vurugu zote wanayetumikishwa ni wanani? Basi hautahangaika, utakuwa unasoma Qur'ani na matatizo yanapita, unayaona Qur'ani ilizungumza. Lakini Qur'ani ya Buterere ya Kimbote, mnayumba mnayumba, kumbe bali mkibanza. Wafanye nini? Wachukue nini? Vijana kwenye nini? Nijibu, wachukue vijana kwenye nini? Kila kabila wachukue nini? Vijana. Bimaana ana sehemu ya kupitia, kila kabila ileta vijana wenye nguvu walionyanyua vyuma, shaban jalda, wenye nguvu, sio kila kijana. Teketeke wewe nenda pembeni. Alafu la pili, wanutia kula wahidu minhum saifan sarima, na kila kijana tumpe silaha yenye nguvu, upanga wenye nguvu. Tuchukue kwanza kila kijana katika nini? Katika nini? Kila kabila. Kijana mwenye sifa gani? Mwenye nguvu. Alafu wa vijana tufanye nini? Tuwape upanga, mipanga yenye nini? Hiyo mipanga yenye mikali, swariman. Maliza kwa dakika 3 tunasimamia juu muda naona amenipo umesha. Wanuti kula ghulamu saifan sarim, vijana hao tuwape upanga saifan, ndio maana anaitwa saif. Saif mkiarabu ni upanga, upanga. Saif mkiarabu ni upanga, saif upanga. Swariman wenye ukali, saifu. Sasa mwe mnasemaga sefu, sio sefu, saifu. Sasa mnasema sefu, mpanga. Mpanga mtoto jina la ushujaa, ndio maana yake. Kiarabu inaitwa saif. Kiswahili tunasemaga nini? Sefu, lakini asili yake ni nini? Saifu. Upanga, tuwape vijana upanga wenye makali. Thumma yadribuna darbatan rajulin wahid, alafu wote wampige kwa pamoja, wote wampige nini? Na ndio unaonaga makafiri wanajiunga nchi ya Muislamu, wanatoka huko nchi hii nchi hii nchi, ndege zao huu, na Waislamu wa Buterere wanaona juu ya nini? Qur'ani walioisoma elimu kibanza, hawajui wenyewe kweli. Lakini hautamwona Muislamu ametoka mwinchi yake eti anaenda mwinchi ya kafira, nchi ya mtu mwingine anapiga, hakuna, nakataa. Lakini utaona wanatoka nchi fulani nchi fulani, wanajiunga, wanaivamia nchi ya nini? Lakini ukisoma Qur'ani hivyo hamtojua na kufunza ili kusaidia. Wote wampige kwa nini? Kwa pamoja, darbatan rajulun wahid, wayatafaraka damahu fil kabail kulluha, ionekane damu yake imesambaa kwenye kabila, kwenye kabila nini? Fala adhunnu anna bani Hashim yakdiruna alharba la Quraishi kullaha. Tukifanya hivyo sioni kama kabila ya mtume ya nani, Banu Hashim, kwamba wataweza kupigana na makabila yote. Italazimika tuwalipe fidia, assurance. Tutakuwa tumemaliza nini mchezo, tutakuwa tumemaliza nini? Ibilisi akapiga kelele, wallahi wallahi, hadha huwa rayu, ninaapa kwa jina la Allah, hii ndiyo fikra, hii ndiyo nini. Zingine zote alifanya nini? Wattafaku ala hadha, ndio tunasimama. Wakawa wamekubaliana kwa hilo la kufanya nini, la kufanya nini? Wakatoka hapo wakawapa vijana silaha, wakaizunguruka nyumba ya Mtume.
Wakazunguka nyuma ya nini? Jibril akateremka muda si muda, ndio anateremka na sura Yasin, wajaalna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Mungu akafunga mawazo yao, fikra zao, roho zao. Sio unachukua mamundo mamundo unafunga, unamfunga mtu mawazo yake, fikra zake, shari zake, mikono yake, kwa maneno ya nani? Tukafunga. Lakini mnajilaliaga tu bali mukibanza muria banyabitele bihoho tuli mukibanza. Ndo Jibril anateremka anamwambia, hapana ukaidi, hivi sasa ondoka, chungulia. Vijana wamezunguruka nyumba, vijana wanachungulia, ndo ule amelala, ataondoka leo. Hiyo ndio si Yasini mnaisomaga hii aya kwenye surati Al-Anfal, wa idh yamkuru bika, si mnaisomaga? Unapo tumetoka, tunatoka kwenye hii aya tunaingia kwenye Yasin kwa kufunga fikra, mawazo, vitimbi, miguu, mikono, tumdomo twa watu gahanga wishwe niki nisho gw'abagabo nawe uzokwicwa n'akabiri. Ndio Mungu anaambia chukua huyo huyo mchanga wa ndani, soma, na unakwenda unamwaga, unatoka. Tukafunga mbaini aidihim saddan, mbele yake tukatia ukingo na nyuma yake tukafanya nini? Tukatia, anapita wachemo hamuoni. Faaghshainahum, tukawafunga macho kwa kutumia nini? Mchanga. Fahum la yubsirun. Wao jeje kutembelea, ukitaka kulala unasikia kwanza tumchanga char, ukishtuka hivi unaenda kidogo kidogo, ali mukibanza, ali mukibanza. Huyu mchanga ni askari wa Mungu, mkamate, utakukamata dada yangu. Mpindue, utakupindua. Watu wana maji, mbona mzee amepinduka pagane? Mkamate ardhi, mkamate huyo, utakamatika. Allah tukigendewa tutosheke na haya nzojabike.